Niwaahidi ndugu zangu wa Ruaha Mbuyuni, Simba ya mwaka huu hamjawahi kuiona. Simba ya mwaka huu ina ubora usioweza kuzungumzika kwa maandishi ya kawaida ya kibinadamu. Simba ya mwaka huu ni ya hatari. Simba ya mwaka huu ni bora vibaya vibaya. Simba ya mwaka huu ni ya kwenda kuturejeshea heshima yetu. Ndugu yangu mwana Simba wa Ruaha Mbuyuni, tumefanya usajili mkubwa sana, tumeshusha mashine za maana na hatujamaliza kushusha mashine nyingine, na tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu sana. Lengo letu ni moja tu, kurejesha heshima na furaha ya wanamsimbazi. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, nikiwa nimesimama hapa kwenye tawi la wakali wa biriani Ruaha Mbuyuni, niwaahidi wana Simba, mwaka huu tutafurahi vibaya vibaya. Huu ni mwaka wa kwenda kufurahi, ni mwaka wa kurejesha heshima yetu, na wachezaji wa kuturejeshea heshima ndugu zangu tunao. Wakina Soa hiyo kazi wanaiweza, wakina Mpanzu hizo ndiyo kazi zao, wakina Selemani Mwalimu hao ndo kazi zao, wakina Kibu Dennis ndio wataalamu wa kuturejeshea heshima. Ndugu zangu wana Simba, mwaka huu ni ubaya ubwela pati tu. Asanteni sana, nawapenda sana, tukutane Mafinga.
King Faida, King Faida, twende pale tumtoe Ahmed. Ndugu zangu, anapokuja King Faida, wote tuliotoka Dar es Salaam, ninaomba turudi kwenye magari yetu. Twende King Faida akamtoe Ahmed pale.
Simba ubaya.
Chukua maiki iko pale pale Faida.
Jamani, semaji ndio huyu, yuko wakali wa biriani wa Mbuyuni. Kwa hiyo wanaendelea na safari, wengine nafikiri tunajiandaa kama kawaida, tunakwenda.
Wengine DJ, shikilia hapo hapo. Wengine naomba tuingie kwenye magari yetu. Naomba tuanze kwenda kwenye magari tuliotoka Dar es Salaam. Wewe mama. Hiyo ndio Ruaha Mbuyuni, wakali wa biriani. Haya, wewe wapi mwenyekiti Chikuta?